Vigelegele na shangwe leo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Tupo nao Mheshimiwa Mneki wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Juma Simba Gaddafi. Leo unaona una furaha na bashasha. Unawaambiaje wa Tanzania?
Kwanza tungeanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Ndio utamaduni wetu. Kila tunapofika tarehe 5 mwezi wa pili tunasherekea sherehe za kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77.
Mwaka?
Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Lakini labda niwasaidie kidogo kuwapa ufahamu. Mwaka 64 viongozi wetu wa asisi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Abedi Amani Karume walikaa na baadaye wakasema tuunganishe kati ya Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo tukaunganisha na baadaye likapatikana jina moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ilipofika baada ya miaka 13 busara zikatumika. Kule Zanzibar kulikuwepo na chama cha ASP, Afro Shirazi Party, na Tanzania bara kulikuwepo na chama cha TANU, Tanganyika African National Union. Kwa hiyo tukasema tuviunganishe hivi vyama na kupata chama kimoja. Kwa hiyo mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa pili kilipatikana Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM ambacho mpaka sasa hivi kina umri wa miaka 46, na leo ndio tunafanya sherehe hapa Dar es Salaam.
Na mmekuwa mfano wa kuigwa tangu mchaguliwe kuwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, upande wako Mheshimiwa Mneki na upande wako na upande mwingine wa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, watu wanawaita mapacha na wanasema wanachama wa Chama Mapinduzi hawajakosea kuwachagua. Mnawaambiaje viongozi wengine wawe mfano wa kuigwa? Maanake hamkai maofisini, mnaenda site.
Kwanza mimi na mwenyekiti wangu kwanza tuwashukuru wana Dar es Salaam. Tulijua tutashinda, lakini hatukujua kwamba tutashinda kwa kura nyingi kama zile. Kwa hiyo wana Dar es Salaam wameonyesha imani kubwa kwetu sisi, na sisi sasa tunawajibika kuwalipa imani, na imani yenyewe ni kufanya kazi, kutembea kata zote 102, kuhakikisha tunaleta umoja, mshikamano, upendo. Na kwenye uchaguzi wa mwaka 2024-25 Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushinda na Dar es Salaam iendelee kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Unasemaje ama unaambiaje wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam? Maanake leo tunampokea mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango.
Kwanza nilisahau kwanza kujibu lile swali kwamba watu wanasema mimi na Mtemvu ni mapacha.
Naam.
Wajumbe wa mkutano mkuu maalum, mimi na Mtemvu ndio walituchagua pamoja katika mkutano huo. Kwa hiyo sisi tunapigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa
Mkoa.
mkoa maalum. Kwa hiyo tumechaguliwa na wao, lazima tuwe mapacha na tufanye kazi pamoja kwa mshikamano na ushirikiano ili chama chetu kiwe na mshikamano na umoja. Kama viongozi tuonyeshe upendo na mshikamano. Lakini leo tunataka kuionyesha dunia, tunataka tuonyeshe Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam.
Ndio.
Uwanja wenzetu upande wa pili walifanya mkutano Wembe Yanga na mikutano mingine walikuwa wanafanya mikutano ya kitaifa. Leo tunawaambia tunataka tuonyeshe tunafanya mikutano wa Dar es Salaam ambao watu dunia itaangalia, mkutano wa kitaifa wa vyama vingine na mkutano wa mkoa wa Dar es Salaam, upi ambao una mvuto na una ushawishi. Lakini hii tunampa raha, tunampa starehe, tunampa furaha mlezi wetu, mjumbe wa kamati kuu, makamu wa rais, si mwingine Mheshimiwa Mpango, aje kuzungumza na wana Dar es Salaam, wana mnaye mwenzao, mlezi wao. Kwa hiyo leo kutakuwa na burudani, kutakuwa na mambo mengi. Wanachama wapo kwa ajili ya kumsikiliza na baadaye tusherekee miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Miaka 46 Chama cha Mapinduzi. Oye! Asante.